Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, tuko hapa na mtoto wa Bibi Anna na akitudokezea basi historia fupi ya maisha ya Bibi Anna. Tumsifu Yesu Kristo. Mama,
Milele amina.
pole kwa msiba.
Asante sana na nyie.
Asante. Labda tungependa kwanza tufahamu majina yako.
Jina langu naitwa Maria Andrea Chua,
Ni mtoto wangapi kwa Bibi Anna?
mtoto wa saba.
Mtoto wa saba. Ni kitu gani ambacho tunajifunza leo hii kutokana na maisha ya Bibi Anna?
Kitu nachojifunza kwa maisha ya Bibi Anna, Bibi Anna alikuwa ni mcha watu. Bibi Anna alikuwa mjasiri wa kila kitu. Bibi Anna alikuwa anapenda watoto, alikuwa anawapenda hata ndugu, majirani na jamaa. Bibi Anna alikuwa anapenda sana sakramenti. Kwa hivyo sisi tukiwa na watoto wake, tukiwa ni wajukuu wake, tunaomba tufate kile Mai Anna alichokuwa anakipenda sana sana. Alikuwa sana anapenda dini.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pengine tungependa tufahamu majina yako baba.
Naitwa Innocent Richard Mambo. Mimi ndo mjukuu wa mwisho kwa bibi yangu na hapa nipo na miaka 44.
Poleni sana kwa msiba.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa maisha ya bibi. Hii ni furaha, sio pole.
Hakika. Basi tungependa tufahamu historia fupi tu ya maisha ya bibi enzi za uhai wake.
Historia fupi kama mimi ninavyokumbuka, sababu mimi nimeishi na bibi, nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa, baadaye nikaenda Dar es Salaam kuishi. Mara ya mwisho mwaka 92 bibi alienda ibada ya Pasaka, nilienda naye, ndio nakumbuka. Baada ya hapo hakuweza tena kwenda kanisani, ndio uzee ukaanza kumnyemelea pale, ndio akawa kutoka hata nje huko hawezi, anazunguka tu hapo nje toka 92 hiyo. Na alikuwa anapenda sana kusali bibi, na alikuwa anapenda kuvaa nguo nyeupe. Anasema mimi jina langu ni Ana na Mtakatifu Ana ndio msimamizi wangu. Alikuwa anapenda sana kusali, na kila ikifika, kuna wakati mwingine siku padri anakuja kumpa mwili wa Kristo, anaweza kukaa siku tatu bibi bila kuongea, bila kufanya chochote, analishwa tu kidogo, anapokea. Lakini siku ambayo Yesu wa Ekaristi anakuja, bibi anakuwa mzima kabisa, anafungua macho, anaongea. Paroko anakuja anampa mwili wa Kristo. Saa ingine anamwambia bibi, hii hapa nakuachia ya soda au ya sukari. Anamwambia asante sana, Mungu akubariki, amina. Ndio hivyo, alikuwa anapenda sana kushiriki Ekaristi Takatifu.
Amezaliwa mwaka gani?
Bibi amezaliwa mwaka 1892.
Na takriban sasa na miaka 132 sasa.
Kwa sasa hivi ana miaka 132. Ameacha watoto 8, wajukuu 45, vitukuu 132, vilembwe 68 na vilimbukeze 8. Kwa hiyo kizazi chake, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano amekiona.
Hakika. Na labda pengine tukiacha hilo sasa, kingine kipi ambacho alikuwa unakiona kwa bibi katika enzi za uhai wake?
Nilichokuwa nakiona kwa bibi, bibi alikuwa na upendo sana kwa majirani, kwa wajukuu, kwa watoto, alikuwa habagui yoyote. Na wakati mwingine kuna kipindi alikuwa anasema msipike chakula mkamaliza chote, pikeni chakula cha kutosha. Anaweza kaja mgeni amechelewa akakosa chakula, pikeni chakula cha kutosha, kingine kibaki kwenye chungu kwa ajili ya mgeni. Na mimi mara ya mwisho Ijumaa nilimuona, akanambia mimi najua utalia, wewe utalia. Nikamwambia mimi siwezi kulia. Nikamwambia mimi sitaki mlie, nataka mcheze mfurahi, ni sherehe yangu hiyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, nilipata baraka za kutosha kwa bibi, namshukuru Mungu sana.
Na wakati akizungumza hayo alikuwa anazungumza akiwa katika hali gani? Labda alikuwa anaumwa au
Yaani bibi hajaumwa ile kulazwa. Toka namfahamu bibi hajawahi kulazwa. Hajawahi kulazwa hata siku moja.
na alikuwa akitembea mwenyewe na nguvu zake mwenyewe?
Wakati namfahamu ndio nasema mara ya mwisho mwaka wa 92 ndio mara ya mwisho kutoka kwenda kanisani. Baada ya hapo alikuwa hawezi tena kufika hata huko barabarani.
Alikuwa akitumia vyakula gani?
Bibi alikuwa anapenda sana mboga za majani. Chakula cha bibi kila siku lazima mboga za majani ziwepo. Mtori, kiburu hiki na kile kinachotengenezwa ndizi na mboga majani, anakatakata vimajani vidogo vidogo, anachemsha vizuri, anaweka ndizi na maziwa machachu kweli. Alikuwa anapenda sana hivyo vitu hivi. Na baada ya hapo, baada ya kuwa mzee mzee sana, alikuwa anakula yai moja kila siku la kienyeji na chai. Siku usipompa yai atasema mnanipa vitu vitamu, hilo yai liko wapi leo? Usipompa yai hata chai hanywi. Kwa hiyo ilikuwa anampa mama wakati mgumu, lazima atafute yai mpaka bibi aweze kufurahia hiyo siku. Akikosa yai tu haongei tena mtu yote. Kwa hiyo ndio maisha ambayo bibi yalikuwa ni maisha ya furaha. Ukija anafurahi vizuri, ukimpa hela anamwambia hii shilingi ngapi? Unamwambia 5,000. Anambia 5,000 yani anaishika hivi anaona hii kweli ni 5,000 hii. Anamwambia mama, mama chukua hii hela niwekee, usitumie hela yangu. Basi ndio maisha ambayo yani alikuwa hana shida kabisa. Yani ndio umri wake, yani wabibi wengi walishaondoka, yeye ndio bibi aliyebaki katika eneo hili. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, acha tu apumzike, amevipiga vita vilivyo, mwendo ameumaliza, apumzike kwa amani.
Amina. Na pengine labda tukiendelea kuhusiana na historia ya bibi katika enzi ya maisha yake, kama ulivyotudokezea hapo, mengi ambayo alikuwa akifurahisha na yakijenga pia. Kipi ambacho leo hii tunamkumbuka kuhusiana na maisha yake?
Mimi ninachomkumbuka bibi, alikuwa na upendo mwingi sana, mchangamfu, alikuwa hana shida, na mara nyingi kukiwa na jirani akiwa na shida, walikuwa wanakuja kuchukua ushauri kwake. Kwa siku aliniambia, mimi nikisimama mahakamani, sijasomea sheria, lakini nikisimama mahakamani hamna mtu wa kunishinda. Kwa mimi kuna watu majirani wakiwa na matatizo ya ugomvi, mara nyingi walikuwa wanakuja kwa bibi, bibi anawapa ushauri na kuwa hivyo.
Na vipi kuhusiana na maisha yake ya kwaya? Tumepata kusikia kwamba alikuwa ni mwanakwaya katika enzi za maisha yake. Hii lipoje?
Mimi wakati nikiwa na kumbukumbu za kutosha sijamuona bibi akiimba, labda hao wa nyuma, lakini mimi kwa toka nimekuwa na ufahamu wa nikajielewa, ndio maana nasema mara ya mwisho kumuona bibi nimeenda naye kanisani Pasaka ya mwaka wa 92, hajawahi kwenda tena kanisani toka hapo. Kama alikuwa anaimba kwaya sijafuatilia hilo.
Na watoto wake sasa leo hii wote wako hai?
Watoto wake ni mmoja amefariki wa kiume, ila wa kike wapo. Mama yangu ni wa saba kwa bibi, na ndiye alikuwa anamlea bibi hapa nyumbani. Bibi alikuwa hana ugomvi na mtu yote. Hata mimi sijawahi kupigwa na bibi toka naishi na bibi. Sijawahi kuchapwa kabisa, hata sijui fimbo ya bibi ikoje.
Hongereni sana na poleni sana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa yote.
Pengine labda kwa kumalizia, yapi ambayo unaweza ukawagusia sasa watazamaji kuhusiana na maisha haya ya Bibi Anna na leo hii ikiwa ni safari yake ya mwisho?
Nachopenda kuwaambia watazamaji, ndugu wa Tanzania, wana Wakatoliki wenzangu, tuwe imara katika imani yetu, tusiyumbishwe yumbishwe. Bibi alikuwa imara sana. Akisikia sijui kuna mtoto ameenda kwenye makanisa ya kilokole huko, anasema sasa mbona anapotea? Hivi vile vinavyonyanyuka nyanyuka hivi mnavikimbilia kimbilia mtapata tabu. Alikuwa hapendi kabisa kusikia mtu anasali kwenye makanisa ya ajabu ajabu. Alikuwa anapenda sana kusali Baba Yetu na Salamu Maria, ndio sala zake nyingi ambazo mpaka anafariki hapa sikuwepo, ila najua atakuwa amesali kwa sababu alikuwa na imani na Mungu, na tuendelee kumwombea naye tuombee huko mbinguni.
Amina.
Amen.
Na alikuwa akipiga stori hadi dakika zake za mwisho.
Mara ya mwisho alikuwa apigi story, alikuwa anaimba imba tu, ila alikuwa anampenda sana mama. Muda mwingi anamtaja mama sana na baba yake mzazi.
Poleni na hongereni.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Amina. Basi hiyo ni historia fupi tu ya maisha ya Bibi Anna, na hii leo tuko hapa basi kumsindikiza katika safari yake ya mwisho.